Katika kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, serikali ya Zanzibar imeendelea kuboresha huduma mbalimbali kwa wananchi visiwani humo, hasa katika sekta ya elimu, afya, maji pamoja na miundombinu ya barabara. Akisoma hotuba maalum leo Ikulu Magogoni, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema katika kipindi cha mwaka mmoja serikali imejenga jumla ya shule mpya za ghorofa 9 Unguja na Pemba, yakiwemo madarasa 811, yakiwemo yale yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi ili kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani na kuimarisha mazingira ya kujifunzia na kujifunza.
Serikali imefanya juhudi kubwa katika kuimarisha elimu nchini kwa kuzingatia umuhimu wake kwa maendeleo ya taifa na ustawi wa wananchi mmoja mmoja. Kwa lengo la kuondoa msongamano wa wanafunzi madarasani na kuimarisha mazingira ya kujifunza na kufundishia, kwa mwaka mmoja uliomalizika, serikali imejenga jumla ya skuli mpya za ghorofa 9 Unguja na Pemba pamoja na madarasa 811 mapya yakiwemo yale yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi. Aidha, serikali imejenga vyoo 1693 na kukarabati skuli 24 za zamani. Skuli zote mpya zimepatiwa vifaa vya kusomea pamoja na madawati ili kuwawezesha wanafunzi kujifunza katika mazingira yaliyo bora.
Aidha, kwa sekta ya afya, Rais Mwinyi amesema serikali imeboresha miundombinu ya afya kwa kujenga hospitali 10 za wilaya na moja ya mkoa katika mkoa wa Mjini Magharibi na kuboresha huduma zitolewazo katika hospitali hizo na vituo vya afya.
Kwa upande wa huduma za afya, serikali imeimarisha miundombinu ya afya kwa kujenga hospitali mpya 10 za wilaya na moja ya mkoa katika mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na kuboresha huduma zinazotolewa katika hospitali na vituo vya afya. Hospitali za wilaya zimewekewa vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa magonjwa na mifumo ya kidijitali ili kutoa huduma zilizo bora zaidi kwa wananchi. Sambamba na hatua hiyo, serikali inaendelea na hatua ya ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Mjini Magharibi katika eneo la Lumumba. Aidha, dhamira ya kujenga hospitali kubwa ya rufaa huko Binguni, mkoa wa Kusini Unguja, imefikia hatua nzuri. Kadhalika, serikali inatarajia kufanyia ukarabati mkubwa hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na kujenga majengo mapya kwa ajili ya hospitali hiyo ili kuimarisha huduma za hospitali hapa nchini.
Katika sekta ya usafirishaji, Rais Mwinyi pia amesema serikali yake imetiliana saini na mkandarasi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na ujenzi wa barabara za Tunguu hadi Makunduchi, Fumba hadi Kisauni na Chake Chake hadi Mkoani.
Serikali imeshatiliana saini na mkandarasi wa uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na ujenzi wa barabara za Tunguu hadi Makunduchi, Fumba hadi Kisauni na Chake Chake hadi Mkoani. Kwa upande wa bandari, mpango mkuu kwa ajili ya ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani umekamilika na serikali hivi sasa inakamilisha mkataba na mbia wetu wa mradi huo ili kuhakikisha mradi huo unatekelezwa kama inavyotarajiwa. Vile vile, kazi ya uimarishaji wa bandari za Mkoani na Shumba kisiwani Pemba inaendelea.
Vile vile Rais Mwinyi amesema katika kukabiliana na changamoto ya ajira hasa kwa vijana, serikali imetoa jumla ya nafasi 1029 za ajira katika sekta ya afya na elimu ili kukabiliana na changamoto hiyo.
Katika kukabiliana na changamoto ya ajira hasa kwa vijana, serikali katika kipindi hiki cha miaka miwili imeanza kuchukua hatua mbalimbali. Kwa upande wa ajira serikalini, tayari tumeanza kuajiri katika sekta za afya na elimu. Jumla ya nafasi za ajira 1029 zimetolewa kwa mwaka wa 2021 2022. Aidha, vibali 2355 vimeshatolewa na Tume ya Utumishi na hivi sasa hatua mbalimbali za kuajiri watumishi hao wapya zinaendelea. Kasi ya mfumuko wa bei imeendelea kudhibitiwa kwa mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 5.08 na kuendelea kubaki kwenye tarakimu moja. Serikali imekuwa ikiendelea kuchukua hatua mbalimbali za kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei ili wananchi waendelee kupata huduma kwa gharama nafuu kwa kufidia na kutoa bei elekezi kwa bidhaa muhimu. Kufikia mwezi wa Disemba 2022, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 21.5 kudhibiti ongezeko la bei za mafuta nchini.
Hali hii imetokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine vilivyosababisha kuongezeka kwa gharama za usafirishaji na kuongezeka kwa bei za bidhaa za mafuta na chakula duniani.
Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV.